Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati sekeseke la Chama kutakiwa na Dar es Salaam Young Africans likiwa bado la moto baada ya Simba Sports Club kwenda kulalamika TFF kutokana na matamshi ya makamu mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans Fredrick Mwakalebela likisubiri maamuzi, pia Yanga walijinasibu kuwa mbali na Chama kuna mwingine ambaye hakutajwa. Hivyo Yanga wamemtupia mzigo Mwakalebela na kumkana kuwa suala hilo la Chama ni lake na sio la Yanga, na hata barua ya TFF haikutaja Yanga bali Mwakalebela. Kupitia mitandao ya kijamii na magazeti ya michezo, kiungo wa Simba Hassan Dilunga ndiye anayetajwa katika rada za Yanga chini ya GSM, na ikidaiwa Dilunga amekubali dili la milioni 80 kujiunga na Dar es Salaam Young Africans, wakati ikidaiwa kuwa Simba wao wanataka kumpa shilingi milioni 60 ili aweze kuongeza mkataba Msimbazi. Lakini pia Azam FC nao wanatajwa kuwania saini ya mchezaji huyo kwa dau la shilingi milioni 75 ili atue mitaa ya Chamazi. Kumbuka Simba huenda wakashiriki klabu bingwa Afrika, hivyo kumng'oa Dilunga Msimbazi huenda isiwe rahisi kiasi hicho, kwani anatamani kuonekana zaidi katika michuano mikubwa ili aweze kuongeza thamani yake. Wakati haya yakiendelea na Dar es Salaam Young Africans kutaka kuachana kabisa na mambo ya Simba ambayo yameleta mtafaruku, Yanga wameamua kutua Rwanda kwa kiungo matata na mnyumbufu Ally Niyonzima. Ally Niyonzima ni nyota anayekipiga katika klabu ya Rayon Sports ya Rwanda na timu ya taifa ya Rwanda. Anatajwa kuingia kwenye rada za mabosi wa Dar es Salaam Young Africans ili kuinasa saini yake. Kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa kabisa katika dimba la kati amezaliwa tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 1996 na sasa ana umri wa miaka 24 huku akivaa jezi namba 8 mgongoni mwake katika timu ya Rayon Sports. Ally Niyonzima ana umri mdogo na uwezo mkubwa sana, hivyo kama Yanga watamnasa watakuwa wamelamba dume. Basi hebu endelea kutazama uwezo wa kiungo huyo mahiri kabisa na usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.